Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema walyaktub bainakum katibun bil adl, na aandike miongoni mwenu mwandishi kwa uadilifu. Changamoto ya maelekezo haya, kwa tunapotaka kuingia biashara ya namna hii au mkopo wa namna hii, lazima apatikane nani? Mwandishi. Na enzi hizo Madina, wangapi walikuwa wanajua kuandika na kusoma? Na hata ukimpata wanayejua kuandika na kusoma, naweza kusema hakusoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huenda alisoma kwa Mayahudi, huenda alisoma kwa Manaswara, alisoma kwa dini yoyote ambayo haikuwa ni Uislamu muda huo. Kwa huyu mtu Mwenyezi Mungu anakuambia waliyaktub bainakum katibun, hakuspecify kwa katibun huyu awe katibun mu'min, awe na takwa, awe na sifa yoyote ambayo inahusiana na Uislamu. Ni mwandishi kwa maana ya katibun. Sasa ukiangalia sifa ya mwandishi huyu wa kuandika mkopo wa namna hii, wa kuandika biashara ya namna hii, vigezo, terms and conditions zote, mtalipana vipi? Mwandishi huyu kwa dunia ya sasa, mwandishi ambaye unaenda akuandikishie mkataba kuhusu mkopo, kuhusu biashara, si mwingine zaidi ya aidha mwanasheria, aidha mfanyabiashara, accountant, finance. Inategemea na biashara yenyewe ndio inaongelewa pale. Biashara hiyo inaweza kuwa ni kujenga jumba. Mjengee nyumba ghorofa 10, mwaka wa kwanza nitakulipa hapa, ukifika ghorofa ya 10 inafika hapa, ukianza tofali inafika hapa. Na maisha mkataba huo lazima pia uwe na mhandisi, uwe na engineer. Waliyaktub bainakum katibun, aandike mwandishi. Mwandishi muda huo hakusoma kwa Mtume na amesoma kwa nyanja zozote zile ambazo zimemfikisha kuwa mwandishi wa kuweza kuandika. Mwandishi huwa anaweza akawa pia si Muislamu. Kwa hiyo na kwa dunia sasa hivi elimu hiyo tunaiita ni elimu ya sekula. Na kwa mujibu wa aya hii hutaweza kutekeleza aya hii, hutaweza kukopeshana kwa mujibu alivyofundisha Mwenyezi Mungu, kwa mujibu wa aya hii, bila kupata mwandishi. Sasa mwandishi Muislamu hayupo, inamaanisha aya hii isitekelezwe. Lazima apatikane accountant, engineer, mwanasheria yoyote ambaye ana fani yake ya kile tunachotaka kukiandika. Kwa hiyo aya hii inasema apatikane mwandishi, na mwandishi mwenyewe siku hiyo ni labda ni mwanasheria. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wala yaba katibun an yaktub, wala asije akakataa mwanasheria. Siku hizi tuna haki za binadamu za msingi, na wazungu wamesoma mambo mengi. Kwa hata ukiwa wewe huna mwanasheria, basi huwezi ukaenda mahakamani bila lawyer. Una haki yako ya kimsingi ya kitaifa yako, kwa lazima apatikane mwandishi atakaye kuguide na kukuendeleza katika kesi yako, katika lolote unaloenda. Kwa asije akakataa mwandishi. Sasa hapa ndio inapotakiwa kutadabbar hili neno linalofuata. Huyu mwandishi ayaktuba kama allamahu Allah, aandike kama alivyofundishwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwaka huo Waislamu waliokuwa hapo hawajui kusoma wala kuandika. Huyo Mungu kaifundisha vipi huu wanasheria wa ujenzi, wa biashara, wa mkopo tunaoendana nao? Kama Mwenyezi Mungu Ar-Rahman allama al-Quran, amesomesha Quran. Lakini hapa tunaambiwa usifanye mkataba wa namna hiyo bila kupatikana mwandishi. Mwandishi huyo hajasoma kwa Mtume. Lakini hapo hapo unaambiwa na huyo mwandishi andike kama alivyosomeshwa na Mwenyezi Mungu. Huyo Yahudi atakayekuandikia mkataba mwaka wa kwanza wa Kiislamu kapata wapi elimu hii? Na Mwenyezi Mungu anasema kama allamahu Allah. Sasa na Mwenyezi Mungu tunajua kwa yeye ndo katufundisha kila kitu. Kwenye Suratul Baqara aya 151 Mwenyezi Mungu anasema wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kwenye aya hii hii ya 282 mwisho kabisa wa aya hii refu kabisa katika msahafu, ndio aya refu kuliko zote kwenye msahafu. Mwenyezi Mungu anasema wattaqullah wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Mwenyezi Mungu ndo anayekufundisheni na yeye ndo kila kitu anakijua.